Na mtazamaji, huenda kukawa na mgawanyiko ndani ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, huku kinara mmoja wa Azimio, kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa, sasa hivi akitangaza ya kuwa huenda akaweza kutofautiana na Raila Odinga na hata wakaweza kuvunja uhusiano wao iwapo Raila Odinga ataweza kufanya jambo hili. Je, ni jambo gani hili? Kabla niweze kukujuza hili na kuomba chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kisha usubscribe kabla tuendelee. Kinara wa Azimio, kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa ameangazia hatua atakayochukua ikiwa kiongozi wa Azimio Raila Odinga ataidhinisha ripoti ya kamati ya kitaifa ya majadiliano NADCO. Alifichua hayo katika mahojiano ya kipekee na Sulwe FM, kituo cha habari cha magharibi mwa Kenya. Nikimnukuu alisikika akisema, itakuwaje ikiwa kiongozi wa Azimio Raila Odinga atakubali na kuidhinisha ripoti hiyo? Wewe ndiye mkuu pekee ambaye ameweka wazi kuwa hutatia saini ripoti hiyo. Je, hautakuwa kinyume na Raila kwa vile ripoti hiyo inalenga kuunda upinzani? Ofisi ya kiongozi. Msimamizi wa mahojiano aliweza kumhoji katibu huyo wa zamani wa baraza la mawaziri na kuweza kumuuliza swali hilo. Katika majibu yake, Wamalwa alisisitiza kuwa suala la kubuniwa kwa afisi ya kiongozi huyo wa upinzani halikuwa sababu ya Wakenya kupoteza maisha yao katika maandamano hayo. Kulingana na Wamalwa, suala kuu linalokabiliwa na muungano wa Azimio ni gharama ya juu ya maisha na unapaswa kuwa msingi wa kufanya uamuzi wa kukataa au kuidhinisha ripoti hiyo. Wamalwa aliendelea na kufichua kuwa atasimamia kanuni zake na hatayumbishwa na uamuzi utakaotolewa na kiongozi huyo wa Azimio. Wamalwa hatafuata uamuzi wa Raila wala hatabadili nia yake iwapo Raila Odinga ataidhinisha ripoti hiyo. Kumradhi, katika masuala ya mtindo unaweza kuhama na sasa, lakini katika masuala ya uongozi lazima usimame na kanuni zako, Wamalwa aliweza kusema. Nikimnukuu tena alisema, ninaweza kutofautiana na wenzangu wa Azimio ikiwemo Raila, lakini nitasimamia uamuzi wangu. Dhamiri yangu iko sawa. Raila akikubali ripoti hiyo itakuwa maoni yake pekee, nitabaki bila kubadilika, nitasimamia uamuzi wangu na sio kusaini kwa sababu ya Raila, alisema Wamalwa. Hata nisiposaini ripoti hiyo bado wabunge wataipitisha. Nikisaini hakutakuwa na tofauti kati yangu na wabunge waliopiga kura ya kuongeza VAT kwenye mafuta, aliweza kusikika akisema. Je, mtazamaji, una maoni ama una lipi la kumwambia Eugene Wamalwa baada ya kutoa ripoti hii kuhusiana na kutofautiana kwake na Raila Odinga iwapo Raila ataweza kufanya jambo hili? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii tena na usubscribe kwa taarifa zaidi.